Kipindi tunalima tumbaku, baada ya kufunga ile tumbaku tunaleta mnadani ndani ya ghala. Tukifikisha ndani ya ghala, tunaambiwa ni lazima kila mkulima achange shilingi 1000 moja. Yaani rushwa ya lazima. Usipotoa hiyo rushwa ya lazima, tumbaku yako inanunuliwa vibaya. Ukiwa na mitumba 30, 30,000. Na atakaye goma kuchanga wanapeleka jina. Hivyo wewe tumbaku yako utanunuliwa vibaya.
Na sisi wakulima mara nyingi ni wanyonge. Kwa hiyo baada ya kufikisha hili swala la kuleta makampuni serikali, tuliona kwamba ni mwarobaini au sifa ya kutuletea sisi maendeleo. Lakini baadhi ya viongozi wachache walitumia hizi nafasi kwa ajili ya kutukandamiza sisi na kutufanya sisi tuwe vichakazi vyao au misukule wa kuwa kusema kwamba tuwafanyie kazi wao. Kwa hiyo hili na washukuru sana wale wanachama wenzetu waliojitoa muhanga kwenda kuonana na serikali ambao ndo waziri mwenye dhamana na waziri kutoa tamko la kuja kutusikiliza sisi.
Baada ya kusikia kwamba mnunuzi mwenzie anakuja Nsimbo ambaye ni Mkwawa, soko la mwisho tumeenda kuuza vizuri sana tumbaku ambao tulikuwa tunajua kwamba utaenda kupambana na bei ya $0, tumeenda kupata $2. Hii imeashiria sisi kujua kwamba kweli tulikuwa tunaibia kwa sehemu kubwa.
Taratibu za ushirika zinaelekeza kwamba kama wana maamuzi yote wanataka kufanya wananchi, huwezi kuchukua kwa mtu mmoja au wawili. Lazima wawe na mkutano wao, kuleta mkutano wa kawaida au mkutano mkuu maalum ambao watafanya maamuzi kwa kupiga kura. Na kura zimepigwa, wameonekana uelekeo wao ni huo. Na sisi kama nilivyosema, tumeelekezwa na waziri mwenye dhamana ushirika kwamba mkachukue mjue upande wao ni upi. Sasa tumeshauona, tunarudisha kwake ili sasa maamuzi yafanyike kutokana na hilo. Na ndio nimesisitiza hapo kwamba ikizingatiwa kwamba tayari mwanzo walishaingia makubaliano na mwingine, lakini sasa hivi inaonekana wengi, asilimia kubwa kiasi hicho, wameelekea kwamba wanataka hii kampuni nyingine. Kwa hiyo nasema ni busara inatakiwa itumike kukaa chini na kuangalia the best way ya kufanya, ikizingatiwa kwamba kwenye mkataba kule kuna vipengele mbalimbali vinavyoonyesha nini cha kufanya.
Shukrani kubwa sana kwa chama cha msingi Nsimbo, kimetuheshimisha sana leo. Sisi kama Mkwawa sehemu yote ambayo tunakanyaga sisi huwa tunaacha tabasamu kwa wananchi na wakulima wa Mkwawa. Kwa wategemea mazuri sana kutoka kwa Mkwawa. Mkwawa sisi hatuna longolongo. Kwenye kwanza tunataka kuimarisha vyama vya misingi, pili ununuzi wetu uko rafiki sana, tatu tunalipa kwa haraka zaidi yani. Yaani ndani ya siku 3 mpaka siku 5 sisi tutakuwa tumeshalipa masoko yetu yote. Tulikopita kote Kahama, Tabora, Chunya, kwa kweli wanafurahi, wana furaha kubwa sana.
Mimi nilikuwa nashangaa TAKUKURU ilikuwa wapi? Hivyo naombi tena kipindi cha masoko TAKUKURU watume watu wao waje kuona kinachoendelea ndani ya soko ili waweze kukamata hizo rushwa. Ikishindikana, usalama wa taifa mbona wapo? Wanatakiwa waje kulifuatilia hili, sio kwamba tunaongopa. Ni kweli tu rushwa ipo kwa tumbaku.